Ni rasmi sasa King Kiba atakiwasha kwenye Simba Day Agosti 3 mwaka 2024. Alikiba atakiwasha kwenye siku hiyo ya Simba Day ambapo Alikiba alifanya hivyo kwa msimu uliopita 2023 ambapo alifanya mwaka jana na mwaka huu anafanya tena baada ya kuweza kushiriki kwenye tukio la uzinduzi ya wiki ya Simba Day ambayo ilifanyika kwenye hifadhi ya Mikumi huku yeye naye akiwa yupo ndani. Basi safari hii Alikiba ameweza kuthibitisha rasmi kwamba atakiwasha siku hiyo ya Simba Day, huku Alikiba akiwa anakumbuka kwamba kwa msimu uliopita aliweza kuwatungia wimbo mzuri zaidi klabu ya Simba ambalo unajulikana kama Mnyama, ambao kila mmoja mshabiki wa Simba na mpenzi wa klabu hiyo anaotamani sana wimbo kwa sababu ya maudhui na maneno ambayo yanapatikana kwenye wimbo huo. Alikiba inakuwa ni mara ya pili sasa kuperform kwenye matamasha makubwa kama Simba Day ambalo ni tamasha kongwe kuliko matamasha yote ya vilabu kwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati baada ya kuwa limefanyika takriban miaka zaidi ya 10. Alikiba anakuwa ni msanii wa pili au watatu kuweza kuperform. Mara ya kwanza alishawahi kuperform Diamond Platnumz, lakini mwaka wa 2022 aliperform mwanadada Zuchu kwenye Simba Day, lakini safari hii inaonekana Alikiba kaweza kushikilia bango lake na kutaka kutokuachia hata kama ni kwa mapenzi yake tu, ili aweze kutengeneza status yake, ambapo wasanii wengi kwa sasa wanakimbilia kwenye matamasha hayo kwa sababu